Haya, tuame kidogo kutoka katika hilo twende kwenye baadhi ya kasoro ambazo zilikuwepo, kwa sababu show ilikuwa nzuri, performance ilikuwa nzuri, lakini pia kulikuwa kuna kasoro mbili tatu mle ndani.
Yes.
Na kasoro kubwa ambayo niliiona, kuna muda ilikuwa tunaachwa doro sana mle ndani, yani zile intervals baada ya hiki kinachofuatia.
Yes. Intervals, yes. Yaani inaonekana kabisa waandaaji alikuwa hajui kikitoka hiki nini kinafuata.
Yes.
Kuna wakati watu walikaa karibu half an hour pale.
Kabisa kabisa.
Yani hakuna kinachoendelea yani unajua?
Nafikiri hilo tatizo limekuwa kwa show nyingi ambazo wanazifanya wao, limekuwa endelevu sana kwao.
Yeah. Yaani hilo kubwa na muda.
Yaani siku zote mimi kidogo na ndugu yangu hapo tumekuwa wazuri katika kuzuia show zao za WCB.
Siku zote kuyahudhuria matukio.
Kwa hiyo yani kuna kipindi yani mnaachwa ni muda, hakuna anayeingia, hakuna anayekaa kuja
Yani muda tena unajiuliza.
Mnapiga story tu wenyewe.
kuongea, yani ukumbi yani
Kwa mfano kwenye cover yao wametangaza show saa 1 kamili. Mhusika anaingia saa 5 kasoro. Can you imagine? Hivi wewe umeona wapi red carpet saa 4 Dar es Salaam saa 4 usiku? Watu wameambia saa 1, saa 1 pako full package.
Sasa kwani nyinyi hamjui ratiba za wabongo?
Red cap.
No, tunatakiwa kubadilika.
Tunataka tubadilike.
Yaani ile show sio show ya bure au haitakiwi.
Ni ngumu, ni ngumu.
Wewe umeshasema ile ni corporate show classic.
Unless useme labda show inaanza au shughuli inaanza saa 8 mchana.
Ya, kwa nini wadanganye watu?
Kwa nini wadanganye watu?
Kwa nini wadanganye watu wamelipa milioni TV?
Lazima watu waende na muda
No, hamna.
Sasa uwadanganye watu ngoja nikwambie.
Yaani no, ngoja nikwambie, ngoja kwanza Biskeni nikwambie. Kinachotakiwa kufanya, mistake iliyofanyika ni ya waandaaji, sio ya wahudhuriaji.
kabisa. Yeah.
Wahudhuriaji saa 1 watu walikuwa wamejaa pale.
Saa 12 nani anasema?
Sawa. Saa 12 Kristo wameweza kupiga picha pale, saa 11 wako pale.
Saa 12 na nusu.
Kwa hiyo wahudhuriaji walikuwa wameshafika pale kwa sababu wenyewe walisisitiza toka mwanzo wiki nzima saa 1 saa 1. Sasa saa 1 watu wamekaa, saa 2, saa 3. Kuna mtu mwingine alikuwa anawaza saa 6.
Makeup, makeup.
Hiyo sasa sio makeup, vitu vinatakiwa kuwa serious.
Hamna. Yeah.
Huwezi kuambia watu saa 1 una vyeti, tunaingia red carpet saa 4.
Wait.
Saa 4 red carpet. Hata Kilimanjaro Awards hazikuwaga hivyo.
Labda kitu ambacho nadhani kinabidi kibadilishwe, sio kutoka tu kwa waandaji na mastaa wenyewe ambao wanakuwa wanaalikwa kwenye mashughuli kama haya, kwa sababu kumekuwa kuna mtindo wa wanapigana simu, fulani kafika.
Hao ndo ushubwada kabisa sasa. Hajafika, kwa hiyo naye ana chill.
Kwa hiyo yani kila mmoja anataka kuua kuliko mwenzake.
Basi.
Mwenzie kwa msubiri kwanza aingie.
Hapo ondoa wenye show wenyewe, waalikwa hao.
Umeona? Kwa hiyo hata kama yuko tayari haji.
Kwa kama fulani kaingia, fulani kaingia, okay, ameingiaje? Nakuja mimi sasa kufunika.
Nakuja mimi, nafunika.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo nadhani imekuwa kwa muda mrefu sana inasababisha haya masuala yote kutokea, na ndio maana unakuta kwamba Diamond asingeweza kuja, wale wote wasingeweza kuja kama hawa mastaa wengine hawajafika.
Yaani unaona sasa hivi inaingia behind the scene sasa hivi.
Of course Wema alikuja baada ya hawa, walichelewa kidogo, lakini nadhani ni utaratibu ambao umekuwepo, sio kwa Wasafi tu, hata kwenye shows zingine tunaona hilo.
Yeah. Of course. Of course, of course.
Kuna matamasha makubwa yanaandaliwa, event kubwa, tatizo la muda limekuwa ni changamoto kubwa sana.
Event kubwa zozote zinakuwa hivyo.
Okay.
Mimi nafikiri naomba ni kazi. Nafikiri sasa hapo ndo tunapozungumza sasa tubadilike. God alichosema tubadilike ndo hapo
Ni ngumu.
Hakuna ugumu.
tunapozungumza. Kwa sababu hakuna ugumu kama tunazungumza hivi kwamba bwana hii show watu mlangoni red carpet mwisho saa 2 au saa 1.
Tena.
Yes.
Mwisho saa. Baada ya hapo waandishi wote mtaingia ndani. Hakuna kuanzia saa 1 mtu kupiga picha. Ufike au hujafika, na kuanzia saa 2 milango yote ya ukumbi umefungwa.
Kwa sababu tiketi tumeshauza sold out.
Tiketi utashauza.
Kwa hiyo utajua mwenyewe, maana wao hawana cha kupoteza, ndio.
Hiyo utajua mwenyewe. Una cha kupoteza kwa sababu hiyo inatakiwa ujue kwamba inawekwa kwenye tiketi kwamba inawekwa kwenye tiketi kwamba ile ni kwamba jamani, kumbukumbu kabisa, kumbuka kwamba au noti kwamba bwana noti hii kitu iki, milango yote inafungwa kuanzia saa 2.
Maana ukisema nikikuzuia uingii utanitia mia hasara. Tumeshafanya sold out. Tunatakiwa kubadilika. Alafu pale kuna suma pale.
Red carpet inaanzia saa 12
Wakiambiwa saa 2 aingie mtu, aingie mtu kweli.
mpaka saa 1. Kuanzia hapo saa 1 mpaka saa 2, saa 2 milango yote inafungwa.
Fungwa, tunaingia kwenye show 2 kamili.
Tukienda kwa utaratibu huo, mtu siku ya kwanza ya pili kakosa show na hela yake kalipa, hakuna atakayechelewa.
Kashavaa hajaonekana.
Lakini sasa sisi tunaangaliana kila siku na hili tatizo mimi nakwambia hivi, ni event nenda rudi za Tanzania, nenda rudi.
Ndio. Lipo miaka na miaka.
Lakini
Toka enzi za Bongo 5 ya miaka 90 huko iko hivyo hivyo mpaka leo.
ngoja niwaambie kitu. Ngojeni niwaambie kitu. Tofauti tu na hata kwamba lipo miaka hata miaka hata kwenye maharusi jamani. Tatizo ni kwamba tena na slogan ipo kabisa. Hivi kwani hivi wewe unawajua wabongo unawasikia?
Sasa tunatakiwa kubadilika.
Na ndio hilo tunalozungumza, ndio utabaki nje.
Unajua kuna show na show. Watu wamelipa meza milioni sijui milioni 3, milioni 5 sijui laki.
Mtu akibaki nje mara mbili mara tatu.
Unajua kuna show zimetofautiana, ndio maana tulikuwa tunaambia una audience ya aina gani?
Yeah.
Ile show tumeshagundua, tumeambiwa classic, simple, elegant, corporate show ambayo yani watu ni classic.
Watu waende kwa muda.
Sasa watu wameacha shughuli zao wamekaa pale.
Mimi nafikiri
Ambao hivi kwa mfano ingefanyika Jumapili, Jumatatu wanaenda kazini watu. Ingekuwaje ile ngoma? Watu imesha show imesha saa 11, mtu anaendaje? Yaani akitoka pale aende kazini.
Kama mwingine anaenda na hangover.
Akitoka pale Mlimani City anaenda kazini moja kwa moja.
Anaenda na hangover kazini.
Kwa hiyo kama game hii ilionekana kwamba Bongo Flava ni uhuni, lakini kuna watu wamepambana nayo, wamehangaika nayo. Leo Bongo Flava inaonekana ni biashara, watu wanalisha familia zao, kuna watoto wanasoma shule nzuri, wanaishi familia bora, wazazi wao ni wanamuziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo na kwenye hii show inawezekana. Sasa wewe show inaisha saa 11. Watu hawajaenda ibadani. Mtu katoka pale saa 11 na hawezi kulipa hela yake afa akaondoka katikati, na kuna wengine wapo walioondoka katikati kwa sababu
Yeah, ni kweli.
nafikiri God, unafikiri Sky atatuambia vizuri hapo kwa sababu kuhusu corporate show.
wamekwazika.
Nafikiri mimi sijaona corporate show inaisha alfajiri.
Ina mwisho saa 6.
Umeelewa?
Saa 6.
Umeelewa?
Saa 6 mwisho.
Ina muda wake maalum.
Saa 6.
Na hata kumbi zingine unaambiwa bwana saa 6 kamili biashara imeisha.
Nafikiri kwa sababu Sky ana nani nzuri kwamba ana ujuzi huo na kuzifuatilia hizo
Wa corporate shows.
Mimi naweza nikasema tulihudhuria nani, tuseme ni kama ka function fulani hivi cha nani cha walikuwa wanaita nini, BNI, Business International nini, Business Network International Network.
corporate show.
Unaona? Yaani hivi saa moja saa moja.
Ratiba iliyowekwa mezani pale ndio inafuatwa vile vile mpaka inaisha.
Saa moja saa moja. Saa 6 mmeshafunga.
Full stop.
Watu wanaanza kusambaa.
Biashara imeisha, watu wameondoka. Saa 7 kupe kama kutokea kitu vile.
Yaani ndivyo ilivyo, yani corporate, yani hizo shughuli za corporate kama corporate wanaenda na muda.
Huwezi kuweka watu mpaka saa 7 saa 8 kwa sababu ukishaambia saa 6, kwa hiyo mtu anakimbizana na muda kwamba bwana hapa saa 6 ratiba yote imeisha.
Yeah.
Hakuna hapa sijui nani. Yaani saa 7 unafanya harusi jeshini. Ikifika saa 6 kila mtu
Lugalo ukumbi wao pale juu pale. Mwisho saa 6, ikifika saa 6, kwanza kabla ikifika tu saa 5:30 unakuja kuambiwa pale bwana saa 6 humu ndani hataki kuonekana mtu.
ukumbi wa jeshini. Umeona?
6 kamili hata kama mjamaliza mmefanyeje, mziki unazimwa, taa zinazimwa, mtatafutana wenyewe mtapokwenda.
Na vitu vyote vimeshatoka.
Kwa hiyo watu wote wanaokodi ukumbi wa Lugalo pale ndani juu pale wanajua utaratibu wa pale. Kwa hiyo wanajua kabisa ikifika saa 5:30 tu wanaanza kujipanga. 6 kamili panazimwa na kila kitu. Na ndio utaratibu.
Hakuna.
Sasa sijajua license inayotolewa kwa ukikodi Mlimani City Hall, sijui utaratibu wake uko au kibali.
Kwa hiyo shemeji unavyozungumza sijui kama harusi za Bongo, harusi ambazo zinafanyika katika mesi za jeshi au za polisi saa 6 kamili mwisho.
Saa 6 mwisho. Uwe mlianza saa 4 mtajua wenyewe.
Na nizamu ambayo inafanyika mule ni hali ya juu. Yaani nakuta kabisa saa 6 watu hawapo.
Mwisho.
Umkuta hata mtu kasimama nje au gari watu wote.
Mtajua wenyewe kama mlikula mjala, mtabeba vyakula vyenu.
Kwa hiyo unajua kabisa watu kwamba Watanzania.
Basi tuende na hiyo
Ndio tunatakiwa, si ndio Sky hapa
Sky hapa
saa 1
ataeleza.
atatuambia kuna wale jamaa
ukumbini, saa 6 watu wameanza kusambaa.
Yes.
ndio.
Sky unasemaje?
Sky, hebu tuambie.
Mimi nadhani ni waandaaji wajipange.
Yes.
Yeah.
Sababu wakati niko nje pale kuna watu walikuwa wanalalamika, ule mstari ulikuwa hauendi. Waliolipa wale. Waka salamu alikuwa pale, kuna dada moja akasema analalamika, ni bana tumelipa hela yetu tunachelewa.
Maki anaangalia saa.
Yeah, kwa hiyo utaratibu wao wenyewe waandaaji wanatakiwa wa keep time,
Yes.
Yeah.
au sio? Kwa hiyo ile show ilitakiwa iishe saa 7 on dot.
Yes.
Taji Liunda, hebu nitafutie Taji kwenye nani yako.
Yes, Tajiri Undi, yes.
Ameandika kitu kizuri sana, nadhani kita
Saa 7.
Kifupi mno, mno.
sum up vizuri sana.
Saa 7 tu.
Kita sum up vizuri sana kile ambacho una makosa na yale yaliyokuwepo pale, watu kusubiri na vitu kama hivyo.
Akiandika.
Hii hapa.
Okay, aliweka picha ya Zuchu akaandika
Ya Zuchu.
Lete nisome.
Soma mtaalamu wa hiyo message inafunga kila kitu.
Yeah. Taji aliandika akasema, Zuchu, hongera kwa show yako. Umepata ujuzi wa hali ya juu kuhusu kuwa msanii ambaye ana perform jukwaani. Binafsi na kutafsiri kama msichana ambaye una malengo, unatambua unataka nini kifani. Ni wewe uliyekuwa unakuja jukwaani na kuonyesha kipaji chako. Walimu waelekezi na washauri katika muda huo wanakuangalia tu, umeonyesha umahiri mkubwa. Nilikuja kukuangalia ukumbini baada ya seti ya kwanza, kisha dakika 40 za kimya nilirejea nyumbani kumaliza kwenye TV. Nakiri sikumaliza kuangalia nikalala.
Pointi yangu kuu, fanya uwezavyo usisitize WCB wanakuongoza kwa uweledi mkubwa. Saa 3 usiku tulikuwa tumekaa kwenye pavement nje. Muda wa kuingia wenye 50, mialiko VVIP, wote tunapenya sehemu moja. Utaratibu mzuri ni kutengeneza lounge kubwa ya kusubiri ndani, ambapo pia kuna PA elekezi. Kuna watu wamekosa pa kukaa. Je, haya yanakuhusu? Ndio. Beyonce angetaka kujua wateja au mashabiki wake wamehudumiwa. Mtu angepoteza kazi kwa bad publicity. Lisilo kuhusu ni msanii mwenzako mwalikwa kupigana na mwanaume kwenye korido. Hiyo ndo tofauti yako na yeye. Kwa uzoefu ingetosha kumaliza show saa 7 usiku. Ratiba ilianza kuwa shagala bagala. Simamia hili, hadhira yako ilikuwa na watu wa heshima, vijana na mameneja wanaokuzunguka wanajisahau. Growth yako iko determined na wewe. Imagine ya image yako ilinde. Tunakupenda kwa sababu tele za msingi. Kwanza, mama yako Bi Khadija Kopa, tunapata imani kwamba kakulea vyema. Leo ukitafuta mitandaoni utajiona kidogo. Utawaona watu ambao wametafutia show yako kiki.
Kiki.
Ukitafuta mchambuzi wa kukosoa uimbaji wako na umiliki wa jukwaa utamkosa. Basi watafute watakao kuboresha. Hili naweza rejea mara nyingine. Itoshe kusema kwamba binafsi na hamu kukuona juu. Uwe mfano wa kweli, ila unahitaji kushinda changamoto za vijana wanaokuzunguka na wanaojibanza kwako. Who are you? Ulijibu jana. That's all that matter. Pokea pongezi zetu na timu yangu ya pamoja. Tumechukua notes jana. Tutazifanyia kazi.
Mkongwe huyo Taji ametoa mengi, ameongea vitu vingi mno. Anasema I couldn't say it more.
Yeah.
Yes. Au vizuri zaidi yako wewe, au sio?
Yeah.
Yeah.
Ametaja swala la watu kuchukua kiki kwenye hilo tukio.
Yes.
Tumeshaongea yale mengine ambayo ilikuwa natural. Tukio jingine ambalo limesambaa sana mtandaoni ni timbwili la Gigy Money na Huncho.
Uncho.
Chris Yeah, ndio jina lake.
Hivi ndo anaitwa hivyo?
Chris ndio alikuwepo, anaweza akatusimulia vizuri.
Huncho bwana, unajua jana wakati tuko pale nje kulikuwa kuna, inaonekana kuna mgogoro ambao unaendelea ndani kati ya Huncho na Gigy Money. Waliingia vizuri tu, watu wamependeza nini, na of course ilikuwa ni hafla ya furaha, kila mtu alijaribu kuja kwa namna yake na wao na wao waliingia hivyo kama mtu na mpenzi wake. Lakini baada ya muda nikashangaa, bwana Huncho Uchebe mwenzangu anatoka nje na nini, alafu kama anatukana hivi ana shout nini, na kwa yale ambayo alikuwa anaongea
Alikuwa anatukana Kiswahili au Kinaija?
Aongee Kiswahili yule. Kiswahili kama ni kuongea basi cha kutafuta sana, ni Kiingereza.
Yeah.
Okay.
Kwa kile ambacho alikuwa anakiongea, malalamiko fulani kama hapokei simu na nini, na anamzungumzia mwanamke, of course nikajua kwamba huyu ni Gigy. Ametoka pale akavuka, mashabiki wakawa wanamuita Huncho Huncho, wanamshangilia nini, akapita akatoka mpaka nje kabisa. Baada ya muda kidogo akarudi ndani, kurudi akaja kutoka na akawa na Real na Haika nafikiri, wakatoka tena. Amerudi yuko cool hapo, akaja akasalimia salimia watu pale na vitu vingine nini. Muda mfupi kidogo nikawa nimeingia mle ndani, nakutana naye kwenye corridor ya Mlimani City peke yake tu, ana makelele na complain na nini, unaona kama kuna kitu kiko sawa.
Aongea mwenyewe.
Aongea mwenyewe kama mtoto wa kitanga anavyosema. Sasa event imeisha, wageni wanaanza kutoka, unajua tena kila mtu anachukua lake, mwenye usafiri wake aondoke na vitu vingine. Tunashangaa purukushani zimeanza huku ndani.
Watu wanavuta ni kuvute. Kuna jamaa yule bodyguard alikuwa anagombeleza ule ugomvi, sasa amemshika, anajaribu kumchukua bwana Gigy Money amtoe wapi?
Amtoe nje.
Amtoe nje. Kwa hiyo tunakuta kule moto ushawaka, ila mpaka sasa hivi bado haijulikani source ni nini ya ugomvi wao, kwa sababu kama nilivyosema jamaa alianza kuongea hayo maneno na shout, inaonekana kwamba walianza kugombana muda mrefu tangu katikati ya show. Ni muda kidogo kama masaa yamepita hapo, lakini mwisho wa siku naona wanakuja kupishana kauli, wakaona kudhalilishana pengine ilikuwa ni jambo sahihi sana kwao. Sijui kama walikuwa timamu kwa maana ya kwamba walikuwa sober ama hawakulewa.
Au labda walikuwa under influence.
Ilo Gigy ameandika kitu kuhusiana na kwamba alikuwa amekunywa.
Okay.
Under influence.
Kuna post ambayo ameiweka ambayo ukisoma ndani ya mistari unaona kwamba yeye ndo alikuwa chanzo.
Okay.
Yeah.
Ngoja tuangalie Gigy Money.
Kwamba yeye ndo alizingua.
Gigy the big boss.
Well, yes.
Gigy wa Masaki.
Kuna post hiyo hii hapo, nadhani ni hii.
Hii hapa eh?
Yeah, hebu soma hapo.
Okay, anasema jana kabla ya mabalaa ya pombe nilikuwa diva.
Unaona eh?
Mara ghafla nikawa shiva na maisha yanaendelea, mashiva wawili, picha pamoja. Hapa yuko na Nai, au sio?
Nai, yeah.
So inaonekana kwamba alikuwa ameshtua kidogo.
Yes.
Hakuwa sawa.
Na blame anaileta kwake.
Kwa hiyo amebeba lawama zote za bwana Huncho. Sijui inawezekana kweli alizingua, kwa sababu kwa kile nilichokuwa nakiona inaonekana jamaa alikuwa anamtafuta Gigy Money. Sijui alikuwa ameenda toilet ama wapi, kwa maneno ambayo alikuwa anaongea jamaa wakati ametoka nje.
Okay.
Unaona, anasema sijui nampigia simu, she don't pick up, sijui ni nini.
Anaongea mwenyewe hapo.
Anaongea mwenyewe. Ana shout nje sasa ametoka nje.
Na yeye alikuwa kalewa nini?
Sijui naye labda alikuwa kawaka kidogo, kwa sababu unajua tena kuongea peke yako alafu mbele ya watu vile inakuwa makelele, kila mtu anajua.
Alafu na shout, yeah.
Yaani ilikuwa hata kama uko mbali unamsikia kule anaongea afu anatukana yani, unaona.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukaja kushuhudia wanakunjana pale. Huyu Gigy anamvua kiatu anataka kumpiga jamaa, naye kurudi kurudi kashikwa na yule jamaa yule bouncer yule. Umeona, mwisho wa siku kuna rafiki zake Gigy naona, kwa sababu wale ndio wanapiga kelele. Hakuna kurekodi sio na nini. Kuna waandishi wengine waligombana nao pale. Futeni hizo video. Unaona, lakini bahati mbaya sio ndo bahati nzuri, kuna waliozipata wameweza kuzipeleka duniani, kila mtu ameweza kuona kile ambacho kilitokea.
Ya tukio.
Bahati nzuri.
Okay.
Yeah.
Wow.
Ah, sawa kama bahati.
So kwa Gigy Money tunasema kuna ile album ya Rihanna, Good Girl Gone Bad.
Yes.
Yeah. Gigy Money ni Bad Girl Gone Worse.
Yes.
Kwa sababu ametoka kumturushia matusi tu hapa Nandy, na sijui na yeye vile vile inabidi awe makini na brand yake kwa sababu anazidi kuonekana ni jeuri, kupigana pigana
Sure. It's too much. Yani na huyo bwana wake
Yeah,
inamharibia.
Uchebe, yani
yeah.
Unchu.
Yeah.
Kwa ulivyosema ni true kwa sababu unajua binadamu walivyo.
Uchu sijui.
Wanaenda sehemu ambapo ndipo unapata pesa yako, unajua kabisa hapa ndo kitega uchumi changu, najipatia kidogo hela ya kujikimu na matumizi na kuilea familia yangu, wanaenda kukitia mchanga kitumbua.
Yeah. Wanakuharibia.
Alafu sio tu kuivimbia mchanga, yani hizi contract nyingi za Bongo miezi 6 mwaka, wafu
Ambapo
Yeah.
wanaangalia the way utakavyo behave ndo tutasaini new contract. Kwa tabia hizi wakikuuzia kama ni 6 months wamekulipa, the other deal upati. Hatuona kama hatuwezi kufanya hivi, maana wanaanza wenyewe kukaa kwenye vikao hivi, huyu ndo ambassador wetu.
sasa wengi, yeah, unaona, yeah.
Waambia bwana tusubiri amalize wakati wake. Ukimaliza biashara anakaa Masaki.
Yeah. So wengi walikuwa
Asije akahamia na nini.
wengi ukienda ukipita hata kwenye peji ya nani ya ile nani ambayo anaibrand ile bidhaa ambayo anaibrand, utakutana na comment nyingi sana zina yes, wamevamia.
Tunajua wabongo. Yaani wabongo pale wanatamani wamsikie kwamba leo kapigwa chini.
Umeona eh?
Unajua wabongo wanakutafutia ukosee.
Yes.
Wana kitumbua kitia mchanga.
Unaona, wamevamia, wanaongea na kwambia, wanawaambia, mwingine anasema kwamba mimi sitanunua hizo pedi zenu kama mtu wenu ni huyu ni nini.
Ndio hicho anachosema Baby Sky. So she has to behave. You see?
Lakini mimi ninaweza nikasema kwamba wao wana akili timamu kumchukua Gigy kuwa kama brand yao, kuwa brand
Obviously. Ukibebwa ubebeke
Ambassador.
ya bidhaa yao. Ni brand, no, ambassador, kuwa ambassador wa bidhaa yao.
bidhaa yao.
Kwa hiyo sidhani kama hawana akili timamu, wanalielewa hilo. So mimi ninachowashangaa Watanzania especially wanawake tumekuwa na roho mbaya sana.
Nyie tena.
Wanawake tumekuwa na roho mbaya sana.
Mnapenda kuona maanguko.
Yani yuko radhi kwenda kumharibia mwanamke mwenzie sehemu, alafu sijui anapata amani ya moyo, sijui vipi, kwa sababu kama kwa kinachoendelea social media Sidhani kama hawa wanayaona hayo yanayoendelea social media, wanayaona na kwamba hawa watu wamesaini mikataba. Na nilikuja nikaibatisha comment moja ya hao hao wahusika. Akamjibu mtu mmoja akamwambia tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa nani bosi wetu. Unaona, kwa sababu alisema mimi sitanunua hizo nani zenu, bidhaa zenu, ni bora nirudi kwenye bidhaa fulani. Akaitaja bidhaa nyingine. Akasema pole sana bosi na asante sana kwa maoni yako, tutayafanyia kazi. Unaona? So mimi ilinipa negative thoughts kwamba comment nyingi za zinazo complain kuhusiana na hichi ambacho wanakifanya Gigy zinatoka kwa wanawake. Unaona? Alafu huyu mwanamke ambaye ni ambassador wa hii bidhaa ni single mother ambaye amehaso mpaka kufikia hapo.
Asante, asante.
Unaona, ni single mother ambaye amehaso mpaka kufikia hapo na at least ameanza kupata kitu ambacho kinampa heshima kwamba mimi ni mtu ambaye watu walikuwa wananichukulia poa, ni mtu ambaye watu walikuwa wananiona kama ninafanya kazi gani, labda ni mtu ambaye ninapiga tu picha zile za ovyo ovyo mitandaoni na kuposti, lakini at least sasa hivi nina kitu ambacho ninakifanya na watu wamekiona, wakaamua kunichukua mimi kwa sababu wananiamini kuibeba ile brand yao na kuipeperusha, unaona, kama ambassador wa ile bidhaa yao. At least sasa napata kitu na watu wanaona kile ninachokifanya, basi watanichukulia, watanitoa katika ile stage na kunipeleka stage nyingine ambayo wataniweka katika watu fulani ambao wana kitu cha kufanya. Unaona? Sasa huyu mwanamke single mother ambaye anajitegemea, anajitafutia ugali wake wa kila siku. Alafu kuna wanawake wengine ambao pia na wao ni masingle mother, au pengine tu wana familia zao wako vizuri, wanatoka wanaenda kule, wanaenda kumharibia huyu single mother. Alafu akirudi huku sasa, kule sasa wamharibie kitumbwa chake, akarudi huku mwanzo alipokuwa ambapo hana kitu, ndo vile yani anafanya hivyo hela yenyewe anahangaika kutafuta, anafanya vitu vya ajabu ili apate hela. Alafu wanarudi huku wanaanza tena kumsema, oh, umekuwa ovyo, umekuwa nini wa nini wa nini. Sasa huyu mwanamke mwenzangu, wanawake wenzangu, ninazungumza na nyie, hivi huwa unajisikiaje kuamua kwenda kumharibia mtu maisha yake ambayo ametumia muda sana kuyatengeneza mpaka kufika hapo ulipo? Kiukweli mimi zile comments zilikuwa zinaniumiza mimi kama mwanamke.
Isikuumize, mashabiki tu hao. Mashabiki wanajema.
Sawa, sawa, lakini ninajiuliza tu, ninajiuliza kwamba how come mtu anafurahia kwenda kuharibu kitu cha mtu, kwenda kuharibu ugali wa mtu ambaye amehaso sana mpaka hadi kufikia pale alipo, kwa sababu huyu ni single mother, anamlea yule mtoto peke yake.
Wala isikuumize.
Na at least Gigy Money watu nimegundua kwamba watu hawamchukulii serious, na nadhani na yeye analijua hilo kwamba mimi watu hawanichukulii serious, unaona. Lakini at least sasa hivi anaimba mziki, ndo hivyo anapatapata madili na nini na nini, ana kitu cha kusema kwamba mimi ninafanya kitu, ana kitu cha kusema kwamba mimi ni mwanamuziki, kitu cha kujivunia, kitu ambacho kinamfanya anaingiza pesa, unaona.
Na ndo tatizo.
Sasa amekudisappoint katika kitu fulani, basi unaenda kule, unaenda kumharibia. Na wewe uliyekuwa disappointed, sio kwamba amekudisappoint wewe. Usidhani kama unajua kuna ile tabia nini, unaboa, unatuboa sana, anashindwa kujisemea nafsi yake yeye, anawajumuisha na wengine. Wewe utajuaje kama watu wengine wanachukia na kile anachokifanya? Kwa hiyo mimi ninaweza tu nikasema kwamba kutokana na yote ambayo Gigy Money anafanya na nini, wale waliomwamini na kumpa brand yao akaibeba kama ambassador, wanaelewa nini anafanya, wanaelewa ni nini Gigy Money anafanya, na wao wakaamua kumchukua. Gigy Money hajaanza hivi leo, ameanza siku nyingi, lakini waliamua wakamchukua. Lakini sasa kwa nini uende ukamharibie mwanamke mwenzako kile kitu, yani kile kitu ambacho kilikuwa kinampatia kipato na akaonekana mtu katika watu? Kwa nini? Mimi ninaomba tu Acheni hizo tabia, kwa kweli sio vizuri, especially wanawake, kwa sababu wanawake kwa wanawake tuna chuki zisizokuwa za kuelezeka kiukweli. Yaani mpaka wanaume sasa hivi wanajua wanawake wenyewe, nyinyi wenyewe kwa wenyewe hampendani. Kwa nini tunakuwa na sifa za namna hiyo? Tupendane jamani, kwa sababu maisha yenyewe mafupi haya, huwezi jua kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo tupendane, na kwamba tumsapoti, na pale ambapo anakosea tumwambie, lakini sio kwenda sehemu na kwenda kumharibia kazi yake.
Safi sana, lakini pia Gigy ajirekebishe naye
Yes.
Yeah.
Maki yeye anawapa watu cha kuongea.
tabia yake, kwa sababu kuna mifano mingi tu za wasanii wakubwa huko wamewahi kuondolewa ubalozi baada ya kufanya kitu ambacho si cha kimaadili.
Na mimi yeah.
Sure.
Kwa hiyo kama naye anaendelea kufanya hivi, hawa ambao wanamsema hivyo watamharibia.
Yes.
Yes, kwa sababu page itachafuka ile, na mwisho wa siku atasema kwa nini huyu mtu anazidi kufanya sisi tunatukanwa. Kwa hiyo kama ulivyosema Godi, kuna watu wanafanya mikataba ya miezi 6 mwaka.
Yes.
Then wanaweza wakashindwa kuendelea na wewe kwa sababu
Wanakuangalia,
Wanaambia
wanaona sisi brand yetu inatukanwa kwa sababu ya vitendo vyako.
tunaanza kujibu comments za kwake yeye, maana watu wanatutagi.
Yes. Yeah, kwa hiyo naye vile vile ajiangalie, ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye, a maintain sifa alionayo, kwa sababu mwisho wa siku kuna atawakosa hao, lakini kuna wengine labda walikuwa wanataka kumpa mchongo, lakini wanaona
wataacha.
Acha.
anavyo leo amepigana, leo amemtukana huyu, yuko live anaongea matusi, unaona.
Yeah.
So yeye pia inabidi ajirekebishe kwa hilo.
Mimi nafikiri Sky alichokiongea ndo ambacho hata mimi niko nakifikiria, nazungumza kwamba Gigy kama Gigy, unajua mtu paka na amechukua kuamini kwamba uitangaze brand yake, kakiona kitu, na ukiangalia kwa hata mwenyewe anazungumza kwamba kwa sababu mashabiki wake wako wanamuona mtu wa kawaida tu.
Yeah.
Umeona? Yeye sasa hivi Gigy tayari sasa hivi maisha yake, wakisema hana gari, akasema kapata gari. Akasema aishi pazuri, anaishi pazuri. Alisema kwamba anategemea na vitu vingine, sasa hivi anategemea kwamba sasa hivi ni brand ambassador, anaimba muziki.
Anafanya mziki.
Kwa hiyo kwanza kila mtu kwamba kwa sababu kumbuka kwamba kuna wasanii kibao wa kike. Mbona
Kwa nini wewe?
kwa nini mimi kwamba nimeaminiwa kupewa kutangaza hii bidhaa? Kwa hiyo tayari wewe ni lazima kwanza mwenyewe kwanza uangalie useme kwamba mimi nime work hard mpaka nimefika hapa, brand zimeanza kuniamini. Umeona? Tena brand yenyewe labda ni moja. Sasa kwa nini usiwork hard upate ya pili, ya tatu na ya nne? Kuna watu sasa tatizo ya Tanzania tunarizika. Umeona? Umepata brand moja, umepa milioni 2, milioni 3, unaona umemaliza. Lakini wenzetu huko mtu ana brand mpaka 80, 100. Lakini una moja unaanza kuchafua hata hiyo brand yenyewe. Umeona? Kwa hiyo mtu wa kwanza kubadilika ni Gigy mwenyewe, kwamba alitakiwa abadilike ili kesho kutwa aje Azam naye aeke nani yake, sijui nani
Kabla yeye yeye anafanya mashabiki waongee.
Ila pale.
naye aeke hela pale, aeke pale, kwa sababu tayari watu ukishajiona umepata brand kuwa ambassador, tayari watu wameanza kukuamini.
Yes, yes. Asante.
Umeona? Na mtu hawezi kumwamini mtu ambaye anajua kabisa baadaye ananichafulia brand yangu.
Hakuna anayetaka hiyo.
Kama hivyo kimeanza kwenye page, watu tayari watu wana terminate contract.
Trust me, hiyo ina effect tayari. Yeah.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu wanaona kwamba
Contract terminate.
Kwa sababu ile tu nilimwambia hata Sky, nikamwambia ile tu comment nilivyoona tu ile mmoja amejibu, amerespond kabisa, akajibu akasema tunalishughulikia.
Sio tena hata tusubiri, tuna terminate. Alafu wenyewe wakajibu.
Nikasema my God.
watu
Kikao lazima kilifanywa hapo.
Lazima, lazima.
Oh.
wote wenye brand wanategemea positive reaction
Yeah.
Kutoka kwako.
kutoka kwako. Hawategemei negative, kwa sababu wanajua positive reaction wao ndio wanafanya bidhaa yao inapanda.
Yes.
Hawategemei vitu kama hivyo, mtu anakuja anaongea vitu vi negative ambavyo vinaharibu brand yao.
Kwa sababu anachofanya yeye anaweza kumsababisha hata mtu akafukuzwa kazi kule.
Umeona?
Akamwambia wewe ndio ulituletea huyu.
Uitetea huyu.
Maana wewe ndio shughuli yako, angalia anatuvochafua.
Ona tunavyotukanwa.
Sasa mawili uchague, ukadili naye wewe au wewe tukufukuze kazi, maana wewe ndio ulituletea.
Yeah.
Kwa sababu pale kuna mtu wakati aliyefanya hayo mambo. Kwa hiyo lazima awe serious kwenye
Sawa sawa.
Lazima
I think
hilo.
abadilike.
ni lazima abadilike, la sivyo atakosa hiyo afu atapata nyingine.
Yeah, sure. Yeah.